Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kutufikia siku ya leo ni kuhusiana na Simba Sports Club kukamilisha usajili wa kiungo mchezeshaji kutokea katika nchi ya Senegal, na huyu anatajwa kuwa mrisi wa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye ameweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri kwa zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania. Ifahamike Simba Sports Club siku ya leo imeweza kukamilisha usajili wa Pape Ousmane Sakho kutokea katika nchi ya Senegal. Cha kwanza, fahamu jina la Sakho ni moja ya majina ambayo yanatikisa sana katika soka la ulimwenguni. Hapa tunaona majina ya Sakho, tunashuhudia kuna wachezaji kama wakina Mamadou Sakho, ni mchezaji ambaye alishakukipiga katika klabu ya soka ya Liverpool, ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa. Sasa Pape Ousmane Sakho tunamzungumzia ni kiungo fundi, watu wengi wameweza kumpachika jina la Sadio Mane kutokana na uwezo wake ambao ameweza kuutengeneza katika nchi ya Senegal. Msimu uliopita aliweza kuitumikia klabu ya Teungueth ya nchini Senegal na aliweza kubahatika kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika na ameweza kucheza michezo sita. Katika michezo sita ndani ya kikosi cha Teungueth ameweza kuanza michezo mitano. Tunaona kwa upande mwingine mchezaji ambaye aliweza kubahatika kushinda goli moja na kutengeneza pasi moja ya bao. Mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho, cha kwanza ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Kwanza taarifa zake za kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa Ghana zimeweza kuwashitua watu wengi sana. Watu wengi walitamani kumwona mchezaji huyu kwenda kucheza soka la kulipwa katika bara la Ulaya kutokana na uwezo mkubwa aliyoweza kuonyesha msimu uliomalizika, imempelekea kuitwa timu ya taifa ya Senegal. Bila kusahau Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani, anajiamini, anapiga mashuti, anatengeneza nafasi nyingi za mabao. Sasa kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, ifahamike ameweza kuthibitisha kwamba Simba Sports Club imeweza kumnasa, na kwa upande mwingine ameweza kusema kwamba anatua Simba, na kwa upande mwingine anaomba ushirikiano kwa wachezaji wenzake wa Simba Sports Club, na anaamini kwamba ushirikiano wao na kuunda kikosi cha Simba Sports Club basi utaweza kuifanya Simba kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kwamba Simba itaweza kufanya vizuri katika mashindano ya ligi kuu Tanzania bara. Pape Ousmane Sakho ni mmoja wa usajili ambao umeweza kuingizwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kurithi nafasi ya Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande wa pengo la Chama basi ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Duncan Nyoni kutokea katika nchi ya Malawi. Kwa upande mwingine ni moja ya usajili ambao umeweza kukamilika siku ya jana, tuweza kushuhudia kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kutupa taarifa rasmi kwamba wamemsajili Duncan Nyoni kutokea katika klabu ya soka moja ya klabu ya soka kule nchini Malawi, na kupitia kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Ezekiel Kamwaga ameweza kutupa sifa za Duncan Nyoni, moja ya usajili mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ameweza kuthibitisha kwa kule katika nchi ya Malawi kuna jina wameweza kumpa bwana mdogo Duncan Nyoni kutokana na uwezo wake wa kutambana mipira ama kudribble mipira. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani, na watu wa Malawi wameweza kumpachika jina la dribble machine Duncan Nyoni kutokana na uwezo wake wa kutembea na mpira anapokuwa uwanjani. Lakini mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho ameweza kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba amekamilisha dili la kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini usajili huu hautaonekana nchini Tanzania mpaka siku ya Simba Day, kwa sababu moja kwa moja anatoka Senegal anaelekea kambini katika kambi ya soka ya Simba, ambapo kwa sasa Simba wako nchini Morocco na wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba kinajiandaa na fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Sports Club na mashindano ya ligi kuu Tanzania bara, na kikosi hiko tunaona kwa upande mwingine kipo na furaha na amani, kwa sababu kwa upande mwingine wanaamini kwamba watafanya poa katika mashindano hayo. Pape Ousmane Mchezaji huyu kwa upande mwingine watu wengi wameweza kumpatika jina la Sadio Mane katika nchi ya Senegal. Basi ndio hivyo, ni mchezaji halali wa klabu ya soka Simba na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha. Hebu dondosha maoni yako ujio wa kiungo fundi huyu, kama umebahatika kuona clips na kama umebahatika kuona highlights zake ama clip zake, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi ujio wa Sakho. Je, ataweza kuliziba pengo la Clatous Chama? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.